Niambie.
Naona umepoa mzee wangu.
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Sana.
Niambie.
Sana.
Simba hapo dimbani kesho kutwa Ijumaa.
Kabisa. Kabisa, kwa sababu tumekuja na agenda kwamba hii haiwahusu.
Eh bana.
Hii haiwahusu. Hii haiwahusu. Hii habari nyingine, hii haiwahusu kabisa.
Simba ya msimu huu labda tunaizungumzaje Simba hii?
Simba hii haijatokea.
Kwa nini hajawahi kutokea?
Kwa sababu ya ubora wa usajili, ubora wa uwekezaji wa timu, wote umefanya kwamba timu hii iwe bora kabisa. Maanake kuwa bora maanake ni uwekezaji na usajili, hakuna jambo jingine jipya. Tumerejea katika ubora wetu, ingawa kuna muda mrefu kwamba tulionekana kwamba mpira wetu hauko vizuri, na baadhi tu wapenzi wanaonekana kama mpira wetu hauko vizuri, lakini si mpira wetu wa kawaida, isipokuwa kuna jambo tu limeingilia kati. Unajua Simba amezoea muda mrefu kula biriani na kwenye uwanja wa Mkapa. Sasa tuna mambo mengine muhimu sana sisi wapenzi wa Simba tumefarajika nayo kwamba kuona kwamba uwanja bora wa Benjamin Mkapa ambao sisi tumerisi tunarudi katika uzima wetu. Kwa sababu ule uwanja sisi unajua siku zote ukitumia Alphard alafu leo mtu akakuletea Scudo unaona kama gari tofauti. Kwa hiyo sisi tukipata kama Chamazi wapi Tanga tunaona kama tumepewa Scudo tu, wakati sisi tumezoea Alphard. Kwa hiyo mimi nasema tumerejea katika ubora wetu, tunarejea na biriani inarejea pale pale kwa Benjamin William Mkapa.
Unadhani uwepo wa kukosekana kwa uwanja, kutumia uwanja wa Mkapa ilikuwa ni tatizo la Simba kushuka kiwango?
Kabisa ya sana. Sana. Yaani hiyo ni 100 kwa 100. Simba ilipoteza uwezo wa kucheza kwa sababu ya Benjamin Mkapa. Lakini sasa hivi Simba ikirudi tarehe 20 utaona uzima wetu. Utaona uzima wetu. Wala ina tatizo lolote.
Mechi ya Al Ahly unaitazamaje kiujumla?
Kwa sababu unasema kwamba unazungumza National Al Ahly, hawa mabingwa mara 11 ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa ni rafiki zetu, si watu wa kawaida. Sisi tumekutana nao mara 4. Wametufunga mara 2, tumefunga mara 2. Kwa maana hiyo sisi tumekutana katika makundi, miradi kwamba kila mtu amechangia chake na tukaingia robo. Kwa bahati nzuri tulikutana makundi zote tumeenda robo, hakuna msimu hata mmoja alidondoka mtu. Hili kombe la wakubwa. Kama limeshindikana Ulaya basi Afrika limewezekana. Na lengo letu sisi ni kumngoa National Al Ahly, kumngoa katika mashindano yale awe hayumo. Hiyo haina mashaka yote, kwa sababu watu wote Tanzania nzima wanajua kwamba Mwarabu kwa Mkapa lazima afe, lakini atakufa vipi? Ndio mara hii tunageuza mada. Tunageuza mada, maana yake ni ile moja moja tunaihamisha, tunaenda kwenye tatu kuendea kwenye 4.
Mmepangwa makundi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wapo wapinzani wenu Yanga pia wapo kwenye hatua ya makundi. Labda kupangwa kwa makundi na mpo na mpinzani wenu katika mashindano mamoja, hili swala unalizungumzaje?
Mimi kwanza binafsi nawapongeza hawa ndugu zetu hawa, sababu hawa muda mrefu sana, unajua miaka mingi sana hawa jamaa hawajagusa. Ni miaka 25. Miaka 25 tangu mpaka tunaadhimisha miaka 24 baba taifa, wale bwana walikuwa hamu katika mashindano yote ya kimataifa kwenye klabu bingwa. Hawajafikia maeneo haya. Hawa wakigusa tu wametolewa, lakini mara hii lazima tuwapongeze kwa sababu huu ni uzalendo. Lazima tuwapongeze ndugu zetu, na wao wamethubutu kuja kwa kaka zao, maana sisi sasa hivi ni brother. Lazima wakubali kwamba sisi ndio wakubwa. Ndio maana sasa hivi mara hii lazima tuwapongeze kwamba na wao wameweza kuthubutu kuingia katika haya maeneo, maana lazima tuwapigie kofi. Wamefanya jambo zuri.
Kiujumla mpinzani wako una mtazamaji kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa na kiwango ambacho amekuwa kikionyesha.
Siku zote unajua unapopambana na adui, sisi tunamwangalia adui wako anakufuata nyuma. Mimi sasa hivi adui yangu anafuata nyuma, mpinzani wangu mkubwa ni Azam. Sababu mimi kila siku namwombea baba ya Azam. Siwezi kumwangalia Yanga kwa sababu Yanga mtu wa tatu huko. Siwezi kumwangalia Yanga kwa sababu Yanga anapambana na Azam. Kwa sababu huyo ndio mtu wake. Mimi adui yangu mkubwa namba 1 ambaye kila siku naomba athirike ni Azam. Kwa sababu Azam anapokuwa amepata maumivu, maana mimi tayari ninakwenda. Sababu na Yanga wao wanapambana wao na watajua na wao wenyewe. Kwa sababu Yanga mashujaa wao ndio watajua, kwa sababu ndio wamefuatana reli.
Lakini Azam hatishi sana kama ambavyo anavyokutisha mpinzani wako.
Hamna mpira huko hivyo, kwa sababu mpira unabadilika. Huyu Yanga wewe unaweza kumuona ukashangaa, unaweza kusikia Yanga kwa nafasi ya 5 ya 6. Mimi lazima tumwangalie adui namba 1, huyu anakufuata kwanza ndio adui yako namba 1.
Huyu siwezi kumshughulikia mtu wa tatu wa nne, inabidi nikianza kumshughulikia Yanga na mimi nimshughulikie pia na Mashujaa. Maana Mashujaa iko chini ya Yanga. Itakuwa hiyo itakuwa mimi akili yangu ina mambo mengine. Mimi kama nimshughulikie Azam kwa sababu ndio wa pili. Kwa sababu jamii kimtoka huyu, hasa huyu ana kazi ya kuwapita watu wawili, ni kazi kubwa sana hiyo kwa ligi kuu Tanzania bara.
Usajili wa Simba msimu huu unaleta faida gani kwa kikosi chetu?
Au usajili mkubwa, usajili mkubwa. Na kama fikiri umeona maingizo mapya yale yote, tumerejesha mchezoni Jose Luis Miquissone, fundi wa mpira huyo. Na kesho kutwa tu nataka kuonesha Waarabu kama ni mtu mwingine ambao sijadrop kimpira, isipokuwa kuna jambo nyinyi mmeniachia. Sijui kitu gani wale wenyewe Waarabu wanafahamu. Lakini tu ataonyesha Waarabu pale Benjamin Mkapa kwamba yeye ni mtu mwingine. Sasa tuna watu wengi sana. Kuna mjomba mmoja umemsahau, anaitwa Kibu Dennis, Kibu D. Huyu mtu hatari sana. Mimi nafikiri Waarabu wana kazi ya kufanya, kwa sababu Kibu D peke yake, manake nyinyi lazima walinzi mtumie watatu ndio mkabe yeye, kwa sababu yule yuko tayari, bora punda afe lakini mzigo wa bwana ufike.
Zipo tetesi kwamba ishu ya Feisal Salum Feitoto mnaanza kuinyemelea kutoka Azam kuja Simba Sports Club na kuondoka kwa Yanga, nyinyi ni chanzo cha matatizo yote. Labda hili swala lipoje kwenu?
Hili si swala hili ambalo sisi kama Simba hakuna Simba anashughulika na Feisal Salum. Hakuna Simba. Hili ni show yao wenyewe. Ni show yao wenyewe ambao wanapanga panga yao wenyewe basi, lakini hakuna jambo hata moja Simba wameshiriki kwenye jambo hilo, kwamba labda kama kuna Fei, kwa sababu Fei akija Simba, akija Fei Simba atacheza. Fei akija kama aji Simba itashinda kama kawaida.
Ungetamani kumuona Feisal katika kikosi cha Simba msimu wote ule?
Feisal fundi sana. Feisal fundi, Feisal fundi. Fei fundi sana. Fei mpaka muda huu ninavyokuambia, Fei ana goli 4 kwenye ligi kuu, Premier League. Ana ligi kuu NBC. NBC ana goli 4. Yaani mtu wa kwanza ni John Baleke ana goli 5 akifuatwa na Fei. Lakini maajabu ya kushangaza kwamba Fei timu ya taifa ndo amekosa. Sasa haya mambo ya maajabu makubwa, kwa sababu Fei alipokuwa hana timu, timu ya taifa akaitwa. Lakini sasa hivi Fei yupo katika kiwango kizuri, lakini timu ya taifa haitwi. Hasa mambo mengine ya maajabu ya mpira Tanzania.
Upinzani wa namba ndio pengine umesababisha Feisal kukosa nafasi ya kuitwa timu ya taifa.
Amna. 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 Ubora mchezaji kwenye klabu ndio unaoshawishi mchezaji aitwe timu ya taifa, national team. Lakini kwa sababu inaonekana kama Fei mara hii ameonekana yuko bora zaidi, kwa sababu hata wachezaji wa Simba baadhi na wa Yanga hawajamkuta Fei kwa ubora kwa sasa hivi. Kwa hiyo inaonekana labda tu kuna siasa za hapo na pale zimemshawishi kama Fei aachwe, lakini sifikiri kama Fei hana ubora kuitwa timu ya taifa Tanzania.
Una kipi cha kuzungumza kabla ya mechi ya Ijumaa?
Mimi kwa fupi kwamba sisi tuna show yetu ya kibabe. Mimi nawaambia tu kwamba wapenzi wa Simba kwanza wakubaliane na issue nzima ya uongozi wa timu. Sio sote tulikuwa tunaona kama tuko tafrani tafrani, lakini kwa kweli timu yetu ina mwenendo mzuri, na kwa sababu kocha wetu ameamua kabisa kujadili na habari ya pointi 3, kusafa na pointi 3 Simba wanazichukua. Sasa kwa nini timu yetu isisupport? Hasa sisi kwa sababu kama wenyewe mwaka jana wenzetu walikuwa wanashinda akiwa wanaposhinda wanajua wenyewe. Lakini mara hii kama biriani sasa tushakula sana. Kama biriani tushakula sana. Kwa hiyo mara hii sasa hivi ni zamu ya kula pira kokoto. Lakini mradi kwamba sasa tufike mbele pale panapo nchi ya ahadi. Kwa sababu hiyo haitaki tochi, kwa sababu watoto walikuwa wameona ushindi wenzetu, walikuwa unaona kwamba nje penalty, goli kona, mradi kwamba maisha yanaendelea na kafika pahala na wao kwa mabingwa watafanya nini?
Kwa hiyo kutofanya vizuri si Yanga sasa hivi au kutokuwa kileleni, zile bahasha zinapungua.
Amna. Amna. Yani mpaka sasa hivi Yanga wanakwenda vizuri kwa mujibu walivyopanga, isipokuwa timu yao wamejiandaa na mipango yao ilivyo, lakini mpaka muda huu haifahamiki kitu gani wao wanacho, lakini sisi tunajitahidi kwenda na mipango yetu. Sisi mara nyingi hatumwangalii Yanga, hizi tunaangalia mambo yetu. Sio unajua sisi Simba mabingwa mara 4 mfululizo, na hapa katikati mkotokezea, unajua timu hizi timu kubwa zinatokezea kuchoka. Wewe unakumbuka kama mwaka jana tumecheza ligi ya mabingwa na timu 4. Timu 4 tumecheza mabingwa. Sisi tumecheza kama sisi Simba, tulikuwa na Wydad, tulikuwa tuna Raja Casablanca.
Tulikuwa tuna Vipers na Horoya. Hao wenzetu watatu wote wamekwama, hawajagusa makundi, kwa sababu hii manake ni ubora. Sisi hatuingii kwa kubahatisha, tumeingia kwa sababu ya ubora tulionao, na ndio maana wenzetu wamekwama, kina Vipers wote, kina Raja hawajafika hapa. Kwa sababu wakati unacheza klabu bingwa, yani huko unakaza klabu bingwa, lakini wakati huo kuna kazi nyingine kukaza kwenye ligi. Sasa siri ya mafanikio kwamba Simba mkazaji sana kwenye ligi, na ndio maana Simba amekuwa mabingwa, ameingia kwenye ligi ya mabingwa kwa sababu yeye amekaza, na ndio ujanja.
Tanzania imepata nafasi ya kufuzu kwenye kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023 msimu huu. Labda unalizungumzaje swala hili kwa timu ya taifa?
Hii kwa timu yangu ya taifa lazima nipige big up sana, lazima nipige makofi, na pia napenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu pendwa sana, ametuweka katika ramani ya soka, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, azidi kwamba na yeye aendelee kuwa safi, na tunamwahidi mitano tena mama, kwa sababu yeye amesimamisha soka hapa Tanzania. Nafikiri kwamba sina cha kumdai mama. Mama nafikiri yuko katika laini na lengo lake na mafanikio yake ndio nimefahamu. Nimefahamu mama, kwa sababu yeye ndo amefanya soka la Tanzania kwa namna moja ama nyingine kukaa katika maeneo bora sana.
Kutengenezwa kwa uwanja wa Amani na uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia kuandaa mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2027. Tanzania imepata hiyo nafasi. Unaizungumzaje?
Tumepiga hatua. Tumepiga